Sasa anapompelekea mwenyekiti, mwenyekiti akimwambia anasema ni kweli hawa form 1 hawa, yaani wajumbe sisi kwa kuwa tumechaguliwa juzi juzi hatuelewi kitu. Sasa hawa ni form 1, amemtangulia kielimu.
Hivi ndivyo wananchi kijiji cha Manyamba kilichopo kata ya Muhukuru, halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma walivyomkataa mtendaji wa kijiji hicho mbele ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea Mheshimiwa Menas Komba baada ya kutoridhishwa na utendaji wa kazi wa mtendaji huyo, ambapo wananchi hao wamesema kumekuwa na ubadhirifu wa fedha za wanufaika wa mpango wa kusaidia kaya maskini TASAF, lakini pia mtendaji huyo ameshindwa kuwasomea mapato na matumizi ya fedha za kijiji hicho.
Tukuombe mheshimiwa, kwa wananchi hao wote, kwa niaba yao nasema mtendaji, chukua uondoke naye. Huyu si wa kwetu, tulimchagua sisi wenyewe. Mwenyekiti tumemchagua sisi, mtendaji ameletwa na serikali, huyu wa kuondoka na serikali, ila huyu anabaki naye, tunabaki naye sisi wenyewe. Nini tunafanya? Tunajua cha kufanya, ndugu yetu, mtoto wetu, kijana wetu, hatuna shida.
Watu wenye uwezo wa kuongea wako wachache. Kijiji cha kwanza nataka ukihurumie leo. Tuko wachache. Walio wengi hawajasoma. Form 4 za kuzitafuta kwa tochi hivi mchana. Kinachoendelea hapa, mtendaji akija ana kielimu chake, amesoma elimu ya utawala sijui huko, anakaa form 4 fulani. Akija hapa miradi ikimpitia, yeye anadili na mambo ya hela tu. Hadili kwenye mambo ya maendeleo, shughuli za maendeleo hadili nayo.
Kwa hakiki mimi kama mimi hatukuhakiki ile pesa. Lakini yule aliyekwenda kuchukua pesa mzee Fataki nikamuuliza, wewe pesa hii imegawiwa? Sema nimempa mtendaji. Ehe, kwenye kwa hakiki kama kamati, yani wale wajumbe wa halmashauri na hii CMC, je, hii pesa mbili kwa hakiki? Anasema mtendaji alinikataza. Alisema hii haina maana kwa hakiki. Pesa iligawiwa.
Kwa upande wake Manfred Mzuyu ambaye ni diwani wa kata ya Muhukuru iliyopo halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma amesema tatizo kubwa lipo ndani ya uongozi wa kijiji hicho cha Manyamba, viongozi wenyewe kwa wenyewe wamekuwa hawaelewani.
Kwa mimi niseme mwenyekiti, shida mimi ndani ya miaka 5 yote iliyopita, shida iko hapa kwenye serikali ya kijiji. Hawa wenyewe ndani mle hawako vizuri, viongozi wangu wa chama mashahidi. Viongozi wangu wa chama wa kata mashahidi, tumefanya vikao zaidi ya mara 6. Juzi juzi hapa mheshimiwa mwenyekiti nilikuwa na mkutano wa hadhara hapa. Nilifanya mkutano wa hadhara kwa maana kuja kutambulisha mradi ule wa fedha ambazo tumeingiziwa. Nilipata kero. Lakini katika kero tulizozipata pamoja iligusagusa na hiyo, na nikaagiza pale pale. Kwanza niliona mtendaji na mwenyekiti hawaendani kabisa. Mwenyekiti alisimama alilalamika mbele ya viongozi wangu wa chama kwamba mtendaji hayuko vizuri na mimi.
Akitoa maamuzi baada ya wananchi wa kijiji cha Manyamba kumkataa mtendaji wa kijiji hicho, Mheshimiwa Menas Komba ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea amesema serikali itamuondoa mtendaji wa kijiji hicho, lakini baada ya mkaguzi wa ndani kufika katika kijiji hicho na kukagua mali zote za kijiji.
Huu mkutano mtendaji wangu umeuona jinsi ulivyokuwepo. Na we afisa utumishi umeona wananchi wakisema bwana, sisi huyu mtendaji basi. Sasa ikishatokea hivi, huyu mtendaji atafanya kazi na watu gani? Itakuwa ni ngumu. Na walio kuzungumza hapa, hawa marafiki zangu hawa, mimi nawajuaga hawa, si ndio? Ni watu wazuri sana. Lakini sisi tunafuata kauli za watu. Watu wamelipokeaje swala la mtendaji? Na wamesema huyu mwenyekiti wao ni mtoto wao nyumbani, watajua wenyewe namna watakavyoishi naye. Lakini sisi wakufika, basi wanasema bwana huyu bwana hata tutufaa. Na sisi kwa kumpeleka huyu mtendaji si kwamba hakupo. Kupo. Tutampeleka kuna mahala, lakini hatuwezi kumtoa ghafla bila kujua mali za serikali hapa zimekaaje. Kwa hiyo hapa jambo la msingi, mkaguzi wa ndani aje aangalie uhalisia wa shughuli zote zilikuwa zinafanyika. Alafu toka hapo atatupa ripoti. Ripoti yake ikoje?
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda, Songea.